Katika kituo cha kulea watoto yatima cha Mvuma kilichopo mjini Kahama hapa mkoani Shinyanga.
Wakatibiwe.
Anawaomba wadau wengine kuiga nyayo zake, kwani afya ndio kila kitu.
Jitokeza mmoja mmoja wao kuugua, basi aweze kupata huduma za matibabu kwa gharama nafuu ya bima, lakini vile vile kwa haraka, kwa sababu madirishani kote huko kwenye matibabu siku hizi tunaona wengi wenye kadi za bima za afya ndio wamekuwa wakipewa kipaumbele.
Nao baadhi ya watoto wanaolelewa katika kituo hicho wakawa na haya ya kueleza.
Moja ya changamoto tulikuwa tunazipata ni kwamba tulikuwa tunachelewa kupata matibabu kwa sababu ya fedha.
Kwa sasa tumepata bima ya afya, tunakuwa tunatibiwa kwa haraka.
Lakini kwa upande wa walezi wanasema kamwe hawawezi kusahau gharama za matibabu kwa watoto hao.
Tulikuwa tuna watoto wenye magonjwa makubwa ambao gharama yao ya matibabu ilikuwa ni kubwa sana, lakini kutokana na hizi bima za CHF iliyoboreshwa kuwa ni msaada mkubwa, kwa sababu imekuwa ikimtibisha mtoto hata kama ana magonjwa makubwa.
Mtoto anaugua hapa, tukimpeleka hospitali kunakuwa bado kuna mahitaji ambayo inabidi kununua.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC.